Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwana michezo na karibu katika mchezo huu wa siku ya leo, Tanzania akiwa dimbani dhidi ya Algeria. Ni hatua ya makundi kwa ajili ya kufuzu michuano ya AFCON 2023, na ni matumaini yangu kuwa mwenye afya njema kabisa na karibu katika kufuatilia mtanange huu wa siku ya leo, ikiwa ni simulizi ya sauti tukiwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, tukiwa mbashara kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea kwa siku hii ya leo. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa, lakini pia utakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa siku hii ya leo. Na ikumbuke kuwa mechi ya mwisho ya Tanzania alicheza katika dimba la Stade la Amitié huko Benin dhidi ya Niger, na mtanango ulimalizika kwa sare ya 2-2 na kugawana alama moja na Niger. Lakini katika upande wa Uganda yeye alicheza na Algeria na Algeria kupata ushindi mnono wa bao 2-0 na kuongoza kundi mpaka sasa. Anaongoza kundi ni Algeria akiwa na alama 3, akifuatiwa na Niger mwenye alama 2, Uganda alama 1, Tanzania alama 1. Lakini siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine katika dimba huko Uganda wakiwakaribisha Niger, na mtanango ulimalizika kwa sare ya 1-1 na kugawana alama 1-1, Niger 1, Uganda 1. Niger amefikisha alama 2 ambazo zinafikisha katika msimamo wa hii kundi hili na kuwa namba 2. Lakini leo tupo hapa kwa ajili ya kufocus na kuangalia mtanange kati ya Tanzania dhidi ya Algeria, na ni mtanange ambao utakuwa mzuri, na ni matumaini yangu kwa Tanzania wataenda kuibuka kidedea, wataenda kuibuka washindi. Mpaka sasa ukiangalia kikosi kilichopo uwanjani ni Aishi Salum Manula, Hussein Zimbo Junior, Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Mzamiru Yassin, Novatus Dismas, Simon Msuva, Faisal Salum, Mbwana Samatta pamoja na Dickson Kibabage. Katika upande wa substitution kuna Metacha Mnata, Abuutwalib Mshery, Lusajo Mwaikenda, Kennedy Juma, Salum Abakari, Kibdens, Farid Musa, Ben Strako, George Mpole, Joshua Ibrahim, Kevin John pamoja na Abdul Hamis. Kikosi kikiwa chini ya usimamizi wa Kim Poulsen, kocha mkuu wa Taifa Stars ama kocha mkuu wa Tanzania. Na moja kwa moja kabla hatuja kupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia nini, ni kusihi sana endelea kusubscribe. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe hilo na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kuwa unapata notification na utakuwa wa kwanza kuwa unapata updates pindi tutapokuwekea katika channel yako pendwa kabisa. Na moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni mchezo huu wa kufuzu fainali za AFCON 2023. Tanzania ipo dimani dhidi ya Algeria.